Alikuwa akiuzaga na yeye tuliona samosa zake mbili za 20,000 na tunyama tudogo, unaweza fikiri hata ni tunyama twa umbwa. Mimi hata nilikuwa namshuku alikuwa anaua umbwa, alikuwa anaua mapaka za watu. Paka wa jirani akipotea akiruka kwa Diana Rose anachinjwa. Ni nyama gani ile ilikuwa na guys, ile nyama ilianikwa pale ati mbuzi mzima. Mi nashuku ni paka za wazungu. Unajua paka za wazungu zimenona nona kidogo. Mi nashuku hata alikuwa akichinja mapaka za watu. Hata mnaweza chunguza mkakuta hata kesi yenye aliandikiwa ni kwa sababu mapaka zilikuwa zinapotea. Thank you. Thank you guys. Eh? Eti yeye ndo anataka kuuzia watu chakula. Mimi niko mpaka na ma evidence. Alikuwa anaombaga Kiki pesa. Kuna siku Kiki alimnyima pesa ndo akaanzaga kumchamba. Nani ajuangi Diana? Nani ajuangi Diana? Niko na hiyo evidence, hata mkitaka nimwanike sasa nitamwanika, lakini bado sijafikia hapo. Lakini saa hizi amepewa kitita, ndo maana ameanza ku the same kuongea otherwise. Lenti baby, thank you my darling. Tumwambieni umama ukweli, wacheni kumramba umama matako. Hata mimi nikikosea wapenzi, niambieni ukweli. Anti Mwakio, umekosea. Guys, nanyi msipeni kusikia udaku, tumeni at me. My people, tumeni at me. Tumeni at me. Sawa? Kama huna gift unatuma at me. Ataangusha because amenichungulia na niona niko na 4.2 na yeye amebaki na 1K views. Diana Rose kaa kitako, kaa kwa kutulia, we mnafiki. Mi ni competitor my friend na nimeingia mzima mzima. Umetoka kwa sababu umebaki na 1K. Aibu imekuponza. Sasa ungeendelea kukaa.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ask for apology. Which apology? Your sister will just say yes because you are the sister, but at the end of the day, hata why forgive, hata why forget, hata ile siku atakuwa na watoto wake. Watoto wake kwa mfano waje waone uchi wa mama yao mtandaoni, ni mama yenu mkubwa alinianika. Hata utauliza mama, kwani ulikosea wapi mama mkubwa? Mimi naongea. Gilo ni wewe, tusikuje tukawa tumeadi wale watu watujui.
Mimi ni mimi nasikiliza.
Okay, wewe sikiza, hata mimi sitaki uongee. Just listen. Don't talk.
Okay.
Eh? Tumwambie ukweli, she did bad. Alafu saa hizi wamelipwa ku clear the mess, waseme ni Samir. Jamani, tusimameni na ukweli for once. Tusimameni na ukweli for once. Hata Mwenyezi Mungu atatusamea dhambi zetu huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukwege wa wazi na tukwege wa ukweli. Kwa nini mnataka kumwekelea Samir? Why? Kwa nini? Hata kama ni mtu ana makosa yake, hata kwani wewe hauna makosa, who are you to judge someone? Eh? Ati saizi wana clear mess na Diana Rose ndo wanatumwa wakuja wa clear mess. Ni Samiri alianika. Kiki, deep down you know it was you. It was you who did it. It was you who did it. Na hata kama mnasema Kiki ni mamake Gilo, Kiki ni mamake Gilo, Kiki ni mamake Gilo, wewe unaweza anika mtoto wako kwa mtandao? Hata mtoto wako akakuwa malaya njirinjiri, utakuja umwanike katika hii mtandao? Tuongeeni ukweli na wazi. Utaweza? Can you? I'm asking you guys. Hata kama tuseme basi ni mama yake, utakuja umwanike mtoto wako vile umemwanika uchi wake, utamstiri ama utamwanika? Huwezi. Kwanza kwa mama, that is very very close. You can't. Kiki, unajua sasa.
Tumekuweka kwa kategoria ya Diana Rose because Diana Rose pia yeye ni same WhatsApp group, alikuwa anatumia mpaka sister zake majambazi mpaka mandugu zake waende wararuliwe matako, na ndo hapo ume seek solidarity. Mimi umenitoroka because mimi nakwambia ukweli. Hata afadhali ungenyuta nyuta ungetambaa niseme wache nifikie Mwakio. Imagine singekataa kuongea na wewe, ningekwambia what you did was wrong na nikurekebishe na nikurekebishe nikurekebishe, but now wewe unafata wale watu wenye ambao nyote mko hivi same WhatsApp group. Guys, Diana ni nini amefanya kizuri katika hii dunia? Tuanzie hapo. Diana anaongeanga na sister zake, si tuko hapa na kina Nelly. Diana anaongeanga na Nelly. Sasa yeye ako kwa position gani ya kuongea kuhusu Samir? Tuanzie hapo. Na si ati namtusi, that is the reality namwambia. Ati mtu anaenda anajivalia manguo mazito mazito tena kuja kuaddress watu. Una address watu nini? Na we mwenyewe uli drug brother yako kwa juice, akatolewa nguo, ukapigiwa video, ukatumiwa. Wicked woman. Si ulikuja ukaanikwa hapa ati wewe ndo unakuja kutaka ku clear the mess. Nikiwa wapi? Nikiwa nimeenda wapi? Me, I'm not reading the same page with these women. I'm not. And I will never. Because hawa wasichana kina Gilo, kina Nihan, kina Hana, it's us to shape them, not to destroy them. Lakini hawa wamama wazee wakubwa wenye ambao wako na watoto rika la hawa ndo wako hapa kwa destroy, ndo wao waonekane. Ulisikia wapi? Wamama wazee wao ndo wako hapa kudestroy watoto wadogo. Unaweza fananisha kuma ya Diana na Jilo? Unaweza fananisha kuma ya Nihan na Lady Jacqueline? Unaweza fananisha kuma ya Hana Benta na nani? Na Diana mwenyewe? Unaweza? Can you? Zao zimebiti, zimepiga mileage, hata ziko na mvi. Hawa watoto hata wajui mvi ni nini. Circumference moja iko na nywele nyeupe, circumference hii nyingine hata nywele si nyeusi, zimeanza kutantan grey grey. Ndo hawa wanataka kupigana na wasichana wadogo kama hawa, instead wa washape wanaanza kuwa blame. Guys, if you have a distance relationship, you know it very well. Mimi siwezi ngojea mtu wangu eti mpaka akuje tena Kenya ndo tukuje tufanye naye ngono. Lazima tutanyonga. Yes, lazima nimwonyeshe mume wangu kuma yangu. That is a normal thing. Hata mimi namshangaa na ndio Kiki ati unaanika sistako kwa sababu amenyonga na bwanake. Ule ni bwanake wa halali. Ulikuwa unataka nyonge na nani? Akimnyima eti amwambie wacha nijistiri mpaka bwanangu aje, si atatomba. Ati unaanika sistako kwa sababu amenyonga na bwanake. Ule ni bwanake wa halali. Ulikuwa unataka nyonge na nani? Akimnyima eti amwambie wacha nijistiri mpaka bwanangu aje, si atatomba wazungu huko na mablack America. Nike ai. Nimeweka. Kamwambieni Diana hivi, muulizeni tu swali rahisi. Wewe unaongea kuhusu Kiki na Jilo, wewe ya kwako je, nani wanayoongelelea? Wewe are you clean? Wewe mwenyewe dadako yuko wapi? Nendeni mkamwambie huko. Yeye si alituambia anakimbiza Nelly na pikipiki. Huu mwanamke si ndo alidiso yeye na Kiki, by the way wana tofauti gani? Huyu mwanamke si ndo mwenye aliambia sisake hata kuwa na transport samaki Amerika, ati yeye ndo akuwa akiuzaga, na yeye tuliona samosa zake mbili za 20,000 na tunyama tudogo, unaweza fikiri hata ni tunyama twa umbwa. Mimi hata nilikuwa namshuku alikuwa anaua umbwa, alikuwa anaua mapaka za watu. Paka wa jirani akipotea akiruka kwa Diana Rose anachinjwa. Ni nyama gani ile ilikuwa na guys, ile nyama ilianikwa pale ati mbuzi mzima. Mi nashuku ni paka za wazungu. Unajua paka za wazungu zimenona nona kidogo. Mi nashuku hata alikuwa akichinja mapaka za watu. Hata mnaweza chunguza mkakuta hata kesi yenye aliandikiwa ni kwa sababu mapaka zilikuwa zinapotea. Thank you. Thank you guys. Eh? Eti yeye ndo anataka kuuzia watu chakula. Mimi niko mpaka na ma evidence. Alikuwa anaombaga Kiki pesa. Kuna siku Kiki alimnyima pesa ndo akaanzaga kumchamba. Nani ajuangi Diana? Nani ajuangi Diana?
Niko na hiyo evidence, hata mkitaka nimwanike sasa nitamwanika, lakini bado sijafikia hapo. Lakini saa hizi amepewa kitita, ndio maana ameanza ku the same kuongea otherwise. Lenti baby, thank you my darling. Tumwambieni umama ukweli, wacheni kumramba umama matako. Hata mimi nikikosea, wapenzi, niambieni ukweli. Anti Mwakio, umekosea. Guys, nanyi msipeni kusikia udaku, tumeni at me. My people, tumeni at me. Tumeni at me. Sawa? Kama huna gift unatuma at me. Ataangusha because amenichungulia na niona niko na 4.2 na yeye amebaki na 1K views. Diana Rose, kaa kitako, kaa kwa kutulia, we mnafiki. Mi ni competitor my friend, na nimeingia mzima mzima. Umetoka kwa sababu umebaki na 1K. Aibu imekuponza. So ungeendelea kukaa. Diana, let me tell you something. And I'm going to tell you, mimi sikuogopi. Wewe hufai hata kuongelea kuhusu Gilo wala kuongea stori za kina Kiki. Tuachie sisi. Wewe ya kwako mwenyewe amekushinda. Familia yako imekushinda. Kama watu watakwambia kweli, wacha mimi nikwambie. Familia yako imekushinda. Na wacha kusingizia Samir. Stop that bullshit. Thank you guys. Thank you. Stop it. Stop lying. Guys, huyu mwanamke aache uongo. Huyu mama aache uongo. Sasa wanataka kumwekelea Samir. Hata Lady Jacqueline nimesikia anataka kuwekelea Samir. Sasa baba mtu mzima kama mnanio, mumempatia nani, Muli the pedoman. Mumempatia sasa at least sasa mumempatia kuma za wasichana wadogo anyonge nazo because hizo ndo kuma huwa yuwapenda. Yaani mumemsort mpaka Disemba. Saa hizi mmesort Muli mpaka Disemba. Just imagine. Ah, baba ule baba Matiti ekeswale ule basi wasimbikwa wapi yule? Yule hata kaona kuma hivi hamsh mpaka adingiriliwe kidole cha matakoni mbuchu. Sasa amshe. Yule hata ni yule ni bogus. Baba Matiti ekeswale yule mpaka umtie kidole cha mkunduni ndo asimbikwe. Yule hata ukimwonyesha kuma asimbikwi. Hamsh. Yule hata ni kazi ya bure. Tafadhali mungeenda kumpatia uka. Ama hata mali safi in the same WhatsApp group. Wale watu huwa wanasimbikwa, unaelewa? Mtu kama Swaleta swa babaishe anaangalia hivi kama novel, anafungua hivi anasoma kama novel. Hata yani hata zinyiti, hata yeye mwenyewe private parts zake hazinyiti kama ile ni VJJ. So yule achaneni naye huyo. Huyo kwanza aenda punguze weight cause kesho kesho atamea kuma ya matakoni. Kesho kesho atamea kuma kwa matako. Lakini kwa Muli mumemsort mpaka Disemba. Kwa Muli naye mmemsort mpaka Desemba. Kiki, wache nikwambie, you could have shaped your sister. Mimi nilikuwa nakwambia hivi, huwezi mlazimisha dadako kukaa na yeye, huwezi. Nikakwambia muache aende. Hata hiyo siku jana mchana ukinipigia simu kama Gilo, ulisikiaga nikiongea na dadako? Ulisikia nikiongea na Kiki? Yes, I was talking to her. Yeah, mimi nilimpigia. Guys, thank you. Mimi nilimpigia na nikamwambia alikuwa anataka kukupokonya simu kwanza. Simu alikuwa amekupokonya. Yes. Nikamwambia rudisha hizo simu. Mimi hata sitaki kuongea deep, wewe mute tu. Sitaki hata kuongea deep.
Sawa.
Because mimi siwezi, mimi nilimwambia sitaki. Hata hizo simu zako nilikuwa nipewe mimi, nikamwambia no ways.
Akaniambia, oh, sijui nikupatie polisi. Nikakataa. Thank you. Nikakataa. Kwa nini? Oh, ati sijui hata usiongee, wacha tu mimi niongee peke yangu. Ati oh, sijui umeambiwa na ati Samira amekwambia kuwa mwenye anaenda kumchukua nini, anaenda kumchukua nani, ati Hana anaenda kumchukua Samir airport. Wewe ukasikia wazimu, ukasema unaenda wapi, pia wewe unarudi. Nikamwambia mwache, mwache aende. Na mimi kwanza, mimi I'm so mad and disappointed when Kiki, you know it very well, it is you. Kuna picha ulijitumia na yes, kuna zingine Jilo alikutumia. Jilo alikutumia because wewe mwenyewe anakuitaga mum, na alijua it gonna be safe when she tells you anything because ulikuwa katika hiyo relationship yao. Ulikuwa ukimwambia Samira akikwambia kitu niambie, Samira akikwambia kitu niambie, because asikuja akakuchezea, wewe ni dadangu mdogo. Yeye of course I'll trust my sister 'cause I know mimi sistangu ananitakia mazuri, mimi sistangu hawezi nipangia vibaya. But now maisha tunavyoendelea saa hizi, hii ni kesi nyingine mpya ya masisters. Tukianza tumesikia ya kina Diana Rose na familia yake, tukaingia mwingine kina anaitwaje ule Caro M na sisake, tukaingia Mwambingu na sisake, saizi ni Gilo na sistake, Kuki na sistake, Nyako na ndugu zake. Yani mimi hata siamini, yani family can be that, yani itwa ruthless. Yani siamini na sikuamini Kiki atafikia hapa. Kiki, I used to think that you love this girl. Yani wewe kufungua live na kuanza kuonyeshana, unaona hiyo video yenye alikuwa anamuonyesha pale Diana Rose, huyo mnafiki mwingine, hiyo video ndo alitumia kina Lady Jacqueline. Hata Diana Rose ako na hiyo video, asijifanye hana. Diana Rose ya ufungua live ku clear her name saying hana hizo video. Afadhali sisi tunasema ukweli, mimi niko nayo, mimi niko nayo, mimi niko nayo, mimi niko nayo. Lakini Diana will open a live and say mimi sina hiyo video, and yet she has the video. Diana Rose ametumiwa na Kiki, so usijaribu kudanganya. Na ulipotumiwa ulimwambia hivi, if you want me to clear your mess, nitumie hiyo video. Then ukinitumia hiyo video, I will know what to say nikifungua live. Na umekuja mmebrainwashiwa na Diana. I hope Diana akiongeaga inatoka na huko, akiongea inatoka na huko. Msifikiri yule mama ni intelligent. She is not. Thank you guys, thank you. She is not, and that is the reality. Munakuja mnamgeuzia Samir, mnamgeuzia Samir. Mimi kama ni Samir angekuwa ametuma, ningesema yes. Hata ile siku ya harusi, Gilo akifanya harusi na Samir, these people are very innocent. Niulizeni mimi niwaambie. Hata Gilo mwenyewe ungemuona kwa face yake amehuzunika, but all was Kiki. Kiki is there to ruin this girl's life. Nimewambia madada wote wenye ambao madada zenu wanawakataa, kujeni kwangu. Kama vile nimemweka Kuki hapa. Hata wewe Gilo ukitaka anything, come and talk to me. Come. Yes, una ruin siku ya sister yako, unasema unampenda, unakuja una pretend kwa mtandao unampenda, lakini kumbe wewe ndo unammaliza huko kichini chini. Sasa hata nikuulize, watu wakisema, oh, hawa ni madada watarudiana, madada watarudiana. Wewe unafikiria ukifanyiwa kitendo kama hicho, wewe wacha nikuulize mwenzangu, dadako akufanyie kitendo kama hicho, unajua dadako mkubwa, we ni mdogo, akufanyie kitendo kama kile Gilo amekufanyia, utamsamea? Be honest. Nataka muongee.
Hapana.
Wewe utamsamea?
Siwezi.
Na haya, watu wa comment section, unaweza msamea dadako? Tuambieni tu ule ukweli, yani tusiseme tu, oh, blood is thicker. Nowadays blood is not thicker. I will be honest, nowadays blood is not thicker. You will never, because first of all, internet never forgets. Internet never forgets. How will you feel watu wanafanya mboka na uchi wa sistako na wewe ndo umeulika? Wewe kama sister mkubwa, mimi naona wewe ndo utaniprotect, alafu wewe ndo unanidhalilisha kwa watu. Unajua kama ingekuwa ni Samir tungesema otherwise, hajali, huyu si damu yake, huyu si chochote chake. Kiki, mimi hata sijui nitafanyaje. I don't know.
Thank you, Chelsea. How are you, my darling? Thank you. Mimi Kiki hata sijui utaapologize aje watu wakusamee. In fact, why you putting other people's name? Mimi hata usiniombe msamaha. Mimi hata naweza ongea na wewe without even msamaha wa nini? Huyu Gilo ndo ungeanza, Gilo na bwanake Samir. Naomba mnisamee hata kama tutakuwa na ule, nimejua nimemiss, wajue vile watafanya. At least Mwenyezi Mungu akutolee ile dhambi umebeba, but now ati wewe unasikia unanitaja, unataja Lady Jacqueline, unataja Diana Rose. Mi kwanza usini include hapo. Mi usiniombe msamaha. Usijaribu kuni include kwa vitu zenye ambazo nilikukanya kabla fika mali zimefika. Ungenisikiza mimi, ungeacha kusikiza kina Lady Jacqueline, saizi hayangefika mahali amefika. Saizi umejimess the relationship wewe na sistako, it will become sour. Hata ufanye nini. Gilo nimemwona ni mtu mwenye ambaye anaweza pretend vizuri sana. Atakuchekea lakini deep down moyo wake unaumia, moyo wake una bleed. Wewe ulijua alipoteza mtoto. Unaona wakati ulipomleta Mombasa, hata mara mia ungepeleka kwa therapist badala ya kumzungusha kwa club na maklab. Ati hiyo ndo life. That is not life. That is not life at all. Ni yeye. Ni yeye. Alafu mnakuja ati wa mama kubwa mna clear. What are you clearing? Why? Mna clear nini? Alafu mnataka kumgeuzia Samir. Hata muoni aibu? Kwani Samir si mtoto wa mtu? Kwa sababu Samir alifanyaga makosa huku, sasa mnataka kumbebesha makosa, mnataka kumbebesha makosa, mnataka kumbebesha makosa. Kwani hata muoni aibu? Sometimes mnasemanga nyinyi ni watu wa kusema ukweli. Semeni ukweli bwana. Semeni ukweli. Nani Kiki, dada yako ameamua Samir ndo mpenzi wake. Kwa mfano hata leo hii akawachwa, God forbid, atakuwa at least wajua katika hii dunia yenye tunaishi ni step, tunaenda step, tunaenda step, tunaenda step. Mimi hata nilisikia Kiki uko na mtoto mdogo, I mean uko na mtoto mkubwa, ulizaa ukiwa msichana. So uliolewa na huyo mtu mwenye ulizaa naye, urongo. Alikuzalisha mkaachana because ulikuwa bado hujakomaa akili. Naye mwache akomae. Ama kama nakosea naomba pia mnirekebishe. Nisikuje nikawa na bwata na mniambii. Mimi nilisikia Kiki na mtoto mkubwa yuko Meru. Aliolewa na huyo mwanaume. Thank you. Hakuolewa na huyo mwanaume. Alijua amekosea. Sasa yeye akienda wakosane na Samir, hiyo ni step amemake. Huwezi mzuia, huwezi mlazimisha. Umempitisha msichana kwa trauma kwenda kuchukua kisu kusema anajiua, and then uko hapo jiue. The fuck? Mwe unataka mimba, Mwenyezi Mungu akuonekanie, utapata tu. Guys, what is going is very wrong. Naambieni Lady Jacqueline the truth. Ache ujinga. Yeye kama mama anafaa aongoze hao wasichana njia, sio kuwapotosha. Mimi ni wapotoshe, Diana wapotoshe, Lady Jacqueline awapotoshe. Hao wasichana wataongozwa njia na nani? Wataongozwa njia na nani? Wataongozwa njia na nani? Niambieni tu ukweli. Nani ataongoza njia? Mimi nashangaa wamama mnaenda mnacheka pale, kuma sijui nini unacheka. Do you know pia uko na private parts zako? Do you know unaweza kuwa umejipiga, unaona, unaangalia kipochi chako manyoya, simu ikapotea. Do you know unaweza jipata kwa social media umeanikwa na sura yako na kuma yako imeanikwa. Thank you guys, thank you so much. Thank you. Unajua hivyo? Sasa hati Lady Jacqueline amefungua kikao na wanaume mbwege, wanaume wenye hawana akili, wamefungua live kuja kumuongelea huyu msichana vibaya, kina Nihani na kina Hana. What a shame. What a shame, Lady Jacqueline. What a shame. Juzi umetoka kukatwa mboro. Lady Jacqueline ametoka kukatwa mboro juzi tu. Hata bado stitches hazijapona kwa ndani, kidonda kimepona kwa nje.
Bado stitches za ndani bado hazijapona. Amekuja kuanza kuongea kuhusu watoto wa watu hapa. Hata haoni aibu. Hamofro yeye. Ameshindwa kukaa. Unajua ukiwa unaenda kuzeeka na kuna vitu viwili unaambiwa you choose. Ufungwe ya mpasuko uachwe mboro ama mboro ikatwe uachwe mpasuko. Yeye akachoose kuachiwa mpasuko because ako na matiti. Hata mtu hajapona ati ako hapo. Ai, mi nimechoka jamani, nimechoka. Nakuta messages naambiwa, "Auntie, njoo tusaidie, njoo huku, njoo huku." Naambia jamani, nimelala. Ama nionyeshe inbox yangu. Mimi bwana, acheni niwaambie ukweli. Hii story yote ni Kiki alisababisha. Na Kiki kama angekuwa mtu mzuri kweli anaomba msamaha, angesema amekosea dadake Jilo na Samir. Na waambie naombeni msamaha, ile siku mtaniamua kunisamea ni sawa, najua nilimess. Lakini Kiki anasikia kabisa Samiri anaekelelewa akiwapo kwa Diana hapo kwa guest, anasikia Samiri anaekelelewa, badala ya sema usimtaje Samir, usimwekelee Samir, mimi ndo nimekosea. Yeye yuko hapo, yataka ku clear name yake na Samir, na huyu ni bwana ya sister yake. That is wrong, guys. Very wrong. Very, very wrong. Sikizeni hii story, wacheni niwaambie. Wenye kama wewe uko na Android, don't talk about anything. Watu wa iPhone wanaweza kukwambia anything you do inajirecord kwa iCloud. Hata nikiwaambia iCloud mnajua ni nini? Wewe mwenyewe unatembea na ni nini, sabuni ya panga soap. Hata nikikwambia mambo ya iCloud unaweza jua? Eh? So mimi siwezi ongea na watu wenye ambao wanatumia panga soap. Wenye kutumia simu ni wale wenye ambao wanatumia iPhone ndio wanatumia simu. Na Samsung hizi S20 sijui ngapi. Na hizo sasa kama unatumia mpanga, nikikwambia mambo ya iCloud utaelewa? When you're saying Samira alirecord. Pale Gilo ndo alikosea ni kwamba, lakini alishurutishwa na dadake arekodi. Gilo yeye alikuwa curious, by curious. I see by curious. Alikuwa curious. So hata chali yake alimwambia nazifuta baby, akamwambia kabla hujazifuta let me see, hata kabla hujakutana, wakati Gilo bado, Gilo hajakutana na Samir wakiwa in a relationship, then Gilo started to screen record. Then alipo screen record, si ndo akaenda akamwambia dadake. Kama unatumia mpanga soap, mimi hata usijaribu, hata nikikueleza iCloud utaniuliza iCloud ni nini? Ni Gilo, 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 mimi namuitaga Gilo, Gilo. So Gilo akaenda akaambia sister yake, big sister mwenye anamuita mum, akaenda akamwambia ni aje, we, Samira amenionyesha hivi na hivi, nika screen record. Akamwambia nitumie, you know, anaweza akaenda akabadilisha, nitumie ili niziweke, ili akikugeuka tutakuja kumwanika na hizi, tuseme ako na tabia ya kurekodi nini wasichana. Sasa hapo ndo Gilo aliingia kwa mtego wa nani? Wa Kiki. So Kiki hakuambiwa aanike. Kiki alipewa because Kiki alimwambia Gilo, "Let me protect you, my sister. Ndo Samira asijue uko na hizi videos, nitumie mimi side yangu nikuwekee. If anything happens, I'll protect you." Mmeelewa kutoka hapo? And that is how it end up Kiki being with those pictures. Haya, za sistake huyu mdogo alizitoa wapi? Juzi, hiyo juzi, jana, juzi ama jana, jana wakiwa na vita. She took her sister phone, she opened it na akazichukua na akamwambia sistake, ukienda kuongea kwa social media nakuanika. Huyo ni sistako huyo mwenye ambaye unafikiri ni mamako. Wewe unafikiria ni sister wa kuprotect. Si ndo maana huyo alipotoka si ndo akaanikwa? Mmeelewa mpaka hapo? Mwanafunzi, tumeni atimizi basi. Tumeni atimizi. Mmenielewa? Yes, alimwambia, unajua ile una blackmailiwa. Kwa huyu alisema, Gilo alisema ninafungua live naenda kusema wewe ni mtu aina gani. Na akamwambia ukienda kufungua live, thank you Chelsea, nakuanika na uchi zako. Huyu Gilo anaweza mtumiaje sister yake uchi, picha zake za uchi? Atuambieni ukweli.
Wewe unaweza tumia sister yako picha unanyonga na bwanako? Nope. Nope, alijitumia mwenyewe Kiki kutoka kwa Gilo's phone, lakini ile saizi yenye inasambaa, ile picha zake zinasambaa ni Kiki alizichukua. Thank you so much. Na ile yenye ambayo iko kwa screen record, yes, it was Gilo who sent it, thinking the sister is gonna protect her. Kumbe yeye ndo ana release. Na Kiki urelease picha moja moja, atanitumia, atamtumia huyu, atamtumia huyu, atamtumia huyu, alafu baadaye akuruki. Na mimi I don't work in that way. Wakati uchi ya Hana ilipotokezea mara kwanza, mshapata hizo picha? Tuambieni ukweli. Mshaipata hiyo picha ya Hana ikicirculate mahali kokote? Saizi ndo zina circulate because saizi zimetumiwa wanawake wenye roho mbaya na wanaume wenye roho mbaya. Mbona mimi ilinifikia? Nilianika, mimi sikuanika. Mimi, you know, let me tell you something. Mimi hata uniambie nini, mimi unaweza unionyesha uchi ya mtu but siwezi anika. Sijawahi kuanika uchi ya mtu. Lakini kipata ya nani ya JB nitaanika. Huyo naye huyo ni wo mpaka kiama. Uncle JB huyo ni wo mpaka kiama. Huyo mtu hawezi niambia anything. JB ni mwanaume mwingine hapo mwenye ana akili. Nikiparango siwezi kuambia ni nani because hata hayuko TikTok. Tu ni mama mwingine tulikosana huko, anakaa kama mwanaume, tulikosana huko Facebook. Hata hajakuja TikTok. Anakuja TikTok saa ngapi? Na hata ana simu ya kuja live. Ataangalia bwana ama ataangalia atakuja TikTok? But Kiki, you are like umemiss na maji yakimwagika yazoleki. Maji hakimwagika yazoleki. Alafu Truth Watchdog, wewe najua uko na short temper kwa sababu wewe ni mfupi. And you want to rebrand yourself with this topic. Wajua hata wewe watu hawakutambui siku hizi. Hatukujui mwenzangu, mimi nakushangaa unakuja kutuomba pesa ya kwenda kujenga kaburi ya mamako. I was so ashamed. Mmejua kukoni tangu umeanza kufanya kazi na Lady Jacqueline. Mnatukoni. Wewe huwezi enda ukajengea babako mamako kaburi. Zile pesa ulikuwa ukipatiwaga na wanawake zile, huwezi enda ukanunulia mamako tiles ati unakuja ati tukuchangie. Who the hell do you think you are? Unataka kuride na history. Ulijaribu kuride na story ya Chira ukakula una hasara juu. Hata una adabu unaenda kuride na story ya msichana mrembo kama huyu, na vile wewe mwenyewe uko na sura jipua likubwa. Unaweza fikiri umebandikwa kilo 1 ya ugali. Unaweza fikiri ni ugali wa kilo 1. Kwa hata nikisema unga wa mobile itakuwa ni kidogo. Ati ongea kusesa, you know this woman, nyenye wewe unaongea kama nani wewe? Hata una adabu, unataka tuanze ku resurface na story ya kumaza wanawake. Na vile ati mimi nakushangaa unaongea kama nani? Umeenda umeingia kwa Lady Jacqueline umekuwa mwizi. Haya basi kauze hizo nudes zenye uko nazo. Uende ukajenge mamako kaburi, usitusumbue. Unaona? Usitusumbue. Ati wewe jibaba li sura libovu limekaa hapo, na mapua yake makubwa. Ati anaongelelea kuhusu story. Shame on you. Hata kama ni kwa njaa si kwa hiyo style bwana. Ukimsikia amefungwa naye kila siku yuko pale pale you mark time. Na hizo roho zenu mbaya ndio maana hata hamtakuwa na maendeleo. Imagine unakuja kutuambia ati tukujenge kaburi ya mamako. Wewe mwenyewe familia yako imekushinda. Mpaka unajieleza hata uone aibu, oh, baba yangu alikuwa na mabibi wa sita. Sasa sisi tunaenda. Oh, thank you guys. Thank you. Whoa, thank you so much. Sisi sijui tumefanya tangu umeanza kuingia katika hii social media. Hujatengeneza pesa ya kwenda kumtengenezea mamako kaburi. So shameful. By the way, hata Truth Watchdog akiingia mumzome. Oh, oh, oh. Pigeni ye mzomo. Jibabalizi. Alafu vile lifupi kama shonde, shonde la mwisho.
Hata Lady Jacqueline anamfikia hapa chini ya mapaja. Unaweza kuta hata ni Lady Jacqueline anamnini. Anamservice. So unajua Lady Jacqueline ni bai. Ati wameketi hapo wanaongelea hii story. Hai, mimi akinasikia nimechoka yani. Saizi Gilo hata akiwaambia nipeni mboro mtampa? Hamuwezi. Ameamua kuchukua mboro yake kwa Samir. Mtafanya? What are you going to do? Muacheni na nyinyi ya kwenu je? Mnakuja kusema Samir is not a good person. Where are you a good person? Wewe mwenyewe in your family you are just a disgrace. Unakuja kuwaombea hapa pesa ya kuchanga ya kutengeneza kaburi, alafu unataka ati tukusifu. Wewe mwenyewe umeshindwa hata kujengea mamako kaburi, nyumba yake ya kwaheri. Navaa viatu. Mnataka kuride na hii story ndo mjenge wazazi wenu makaburi. Kwenda huko. Guys, huyu ni Hana. Njooni hapa wasichana wangu, mimi I'll protect you. Moderator, angalieni kama ni Hana. Mimi network yangu iko down. Moderator, angalia kama ni Hana ametuma request. Na mimi nikiamua kusimama na mtu ni hivyo. Guys, wacheni ni huyu ni Hana kweli? Kama si Hana tumblock. Moderator, Hana huyu hapa. Asi Hana, huyu ni zero follower. Hana ni wewe? Si yeye. Huyu ni mtu ametengeneza account na zero following. Siyo yeye. Ni fake ya. Hebu anaandika hapo uone kama sitaka kublock size. Sio yeye ya. Nataka kublock hiyo account. Hey, wewe na uko na kazi. Unaweza kuta ni Lady Jacqueline. Unaweza kuta ni Lady Jacqueline ama ni nani? Ama ni Diana. Wao ndio wako na hiyo kazi. Yaani mwenzangu wewe ndio ukae ufungue account alafu unajiita Hannah Benta. Kwani ujiamini? Wewe ujiamini kama wewe mwenyewe unaweza jipatia followers than kutumia jina ya mtu. Ni nani huyu amekuja huku? Amepandishwa? Huyu ni nani? Moderator, huyu ni nani mmepandisha? Wamama wamekataa ku grow up bwana. Ai, ukisikia vile watu wanashabikia kuma za wanawake wenzao hata utashtuka. Eh? Hii box ya nne imetokezea wapi? Mimi nakwambia hata ni vile tu Lady Jacqueline anafundisha huko kwa village, lakini ule mama kama shule yake iko kwa website, ule mama tunafaa tumwanike na hizi tabia zenye anafanya katika hii mtandao, because mwanamke mwenye ambaye ako na shule afai kufanya huo ujinga. Unaanika private parts za wasichana wenye ambao anafaa awaongoze. We need to do like, kama iko kwa website, kama iko kwa website, thanks. Mwende mwandike reviews, mseme huyu mwanamke ametuchocha tabia, kazi ni kuanika private parts za wasichana wenye ambao anafaa waongoze, yeye ndo anawaanika. Mwandike mpaka barua kwa Ministry of Education because it's very wrong guys, very wrong. Achukuliwe hizo video vile na describe kuma za watu. Guys, andikeni hata kama ni email na hizo shule zake muattach. Ni nani huyu? Huyu mtu amekuwa ghost by the way.
Simuoni. Acha niweke hivyo. Andikeni email huko huko kwa website yake. Andikeni email kwa hiyo website yake. Hey Deja Vu. Andikeni. Mwende mwanike mseme huu mama na shule yake hii ni mtu mwenye ambaye anafaa protect watoto, a protect youth, a protect wamama, lakini yeye anafanya nini? Yeye ndo anawaanika. Wewe mwenye ambaye unaniambia nimezeeka, si afadhali mimi nazeeka na adabu siku hizi. Si afadhali mimi nazeeka na adabu kuliko mimi nizeeke nikuje kuanika wasichana wadogo hapa katika mtandao. Mimi nikipata kuma Lady Jacqueline naishabikie na mwanika. Nikipata ya Diana na mwanika. Lakini si ya wasichana wadogo. Mwenye ambao unafaa kuonyesha njia. Enigma imekuwa na mambo. Diana Rose, nimesikia umesema una hizo video, si ndio? Uko nazo. Na nimesema hapa uko na hizo video. Na nimesema ulitumiwa na Kiki. Alafu nataka kumgeuzia Samir. Na before uanze kuongea kuhusu Gilo, Safisha ya kwako kwanza ndio uongee kuhusu Gilo. Sawa? Thank you. Na saizi kila mtu ashike masufuria yake na kapeti yake, aache kuongelea kuhusu kina Samir. Wenye ambao wanafaa ongelele kuhusu Samir ni wa Analyzer peke yake. Lady Jacqueline anyamaze. Muli, shut the fuck up. Diana Rose, keep quiet. Analyzer, you can talk. Lakini hao watatu, don't talk about Samir. Na tunajua Muli ulikuwa unafikiria Samir ni ule mtu mwenye ambaye utamweka kwa miguu yako. Alipokataa akakutukana mpaka mama yako. Nikasikia raha. Saizi eti ndo unamgeuka. Unaona? Ninyi watatu nimewataja, mbweke. Mkibweka na mimi naja kuwabwekea. So nawabweka, unabweka na mimi nabweka, unabweka na mimi nabweka. Kwa nyinyi watatu, thank you darling. Kwa nyinyi watatu nitoa sandwich. Ukiangalia Muli ako na 80 years. Diana Rose ako na 105 vampire. Nani Lady Jacqueline ana 104. Wameachana tu na mwaka mmoja. Mavampire wawili. Mavampire wamekuja kunyonya damu. Mavampire wamekuja kunyonya damu, hawataki kutuacha. Gilo alianika Sabrina Malipo, sio Gilo alianika, si Gilo, lakini pia hatutaki wasichana wadogo waanikwe. Hata Sabrina ako katika hiyo kundi. Yeah, we protect them. Thank you guys.
Wewe mwenye unauza laptop hapo ukiangalia ni sokoni na hapa ni kwa umbea. Moderator mute huyo for the entire life. Tungenunua akili badala ya kununua laptop. But mbona wanaingisha? Hiyo imeenda. Wanaingisha Sabrina na yuko something like that ama. Wala sijaiona ya Mungu imeenda mbio. Si mna type.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.